Mtazamaji, hapa ni TAG Majumba Sita, ujenzi unapoendelea wa kanisa baada ya kuhama kutoka mita chache pale lilipokuwa kanisa la awali, na unayemwona hapa ni injinia wa ujenzi huu. Karibu sana injinia, majina yako ni nani?
Mimi naitwa Chris Gomegwa, ni mshirika wa kanisa hili la TAG Majumba 6 hapa main campus. Karibuni sana.
Asante, hongereni pia kwa ujenzi na heri ya mwaka mpya.
Nashukuru, heri kwetu sote.
Asante. Shughuli inaendaje hapa injinia, japokuwa mafundi tunawaona,
Tunamshukuru Mungu, tunakwenda vizuri. Shukrani nyingi tunamrudishia Baba Askofu Mkuu kwa kutupa msaada wa majengo haya ambayo yalitokea nje, na kwa kweli tumeasembo, tumeendelea kuona wema na upendo wa Mungu na tumeshaanza kusali wakati extension ya majengo mengine yanaendelea kama unavyoona. Ndio.
lakini kule mwanzoni naona kama mlikuwa mmeweka maturubai.
Ya katika hatua za kwanza kabla hatujapata msaada huu na majengo hayo kusimikwa hapo, ilitupasa kuanza kusali chini ya hayo maturubai kama tunavyoona hapo. Lakini kwa sasa kuanzia mwaka mpya tumefanya ibada chini ya majengo yetu haya. Tunamshukuru sana Mungu.
Na ujenzi unaendeleaje kukimbizana na mvua? Manake kuna mvua za hapa na pale katika jiji la Dar es Salaam.
Ndio maana unaona watu tuko hapa tunajitolea kukimbizana na kazi ya Mungu, kwa sababu mbele yetu tuna majira ya mvua ili tuweze kusitirika. Ndio.
Na ni changamoto gani ambazo mnapitia kwa wakati huu mkiwa hapa?
Changamoto hatuna. Sisi tunamshukuru Mungu, watu wana ari nzuri katika kushirikiana na kazi ya Mungu, watu wanajitoa kwa hali na mali. Tunamshukuru sana Mungu.
Nini wito wako kwa washirika wanaokutazama?
Kwa washirika wote na watu wenye mapenzi mema na kanisa letu hili zuri la TAG Majumba 6, kila mtu bila kusukumwa aendelee kujitoa kwa hali na mali katika kujenga ufalme wa Mungu. Kumbuka, yeyote anayeujenga ufalme wa Mungu iko taji kubwa. Ndio.
Na kwa sasa hivi jengo ile ambalo mnalijenga, mnataraji libebe waumini wangapi baada ya kutoka kwenye yale maturubai?
Paka yakiwa yamekamilika na hayo majengo unayoona pembeni, tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na washirika 1500 mpaka 2000. Ndio.
Naona huku ndani tayari kama mmekamilisha kwa sehemu. Kwa nini naona tena mafundi kama wanaendelea huku nje?
Tunatanua hema. Mungu anasema tanua hema yako nami nitaijaza. Kwa hiyo sisi tuna maono makubwa kuwa na eneo kubwa la kanisa, kwa sababu watakuja watu wengi maelfu kujenga ufalme wa Mungu. Ndio.
Bella, mimi sina swali tena.
Eh?
Sina swali, kama una swali.
Sawa, akiwa kama fundi
Injinia mzoefu, mkandarasi.
ehe, aendelea. Akiwa kama mzoefu wa ujenzi amesimamia maeneo mengi makubwa yanayojengwa, urahisi wa eneo hili ambalo analinani.
Injinia, wewe ni fundi mzoefu ama injinia mzoefu wa kusimamia ujenzi wa majengo na mambo yote. Urahisi wa eneo hili ulilopo ni upi? Ama changamoto pia ni ipi?
Neema ya Mungu inatutosha. Haya majengo kama unavyoyaona, sisi kazi yetu ni kuassemble, lakini yaliletwa kutoka nje kama unavyoyaona. Kwa hiyo tunapata urahisi, hatupati changamoto, kwa sababu umeona ni kazi kubwa imefanyika, lakini kwa muda mfupi sana, kwa sababu tayari majengo yalikuwepo. Kwa tunafanya assembling na kuyasimamisha kama unavyoweza kuyaona.
Hongereni sana kwa ujenzi injinia.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amina.
Asante.